Ni rais wa bunge, naja moja kwa moja kwa dakika 2, hata 3 ni nyingi.
Asante. Thank you.
Kwanza naambia Governor Sharif Nasir kwamba kazi yako ni nzuri, na mimi kama rais wa hii bunge 99% za kura za hapa ni zako na ni 10 bila break. Naja kwa mada Gachagua, Ruto na Raila. Hapa ni walkover. Ruto na Raila 3, Kalonzo Gachagua 0. Tuache kudanganyana hapa jamaa. Hii ngoma ni nzito iwapo Raila atashikana na Ruto. Tuache kudanganyana hapa. Na siasa ya Kenya nimekuweko zaidi ya miaka 20. Itakapofika wakati wa siasa hapa, utaona vile wamama wazee wanakimbia kama burukenge hapa. Kwa misingi ya kabila yao na chama yao. Kwa mfano, ndugu zetu wa Eastern Wakamba wako kwa Wiper wengi wao, 99%. Mbona wako kwa ODM? Je, leo Kalonzo akitoka kwa hiyo muungano wa Gachagua, ndugu zetu wa Eastern watabaki? Watatoka naye. So mimi nasema ya kwamba jamaa, Raila chukua hiyo 50% na usiulizwe swali na mtu. Sisi tumetetea nchi hii kutoka 1963. Kazi yetu ndio kutetea. Nyinyi simkae kwa upinzani mtetee safari hii. Shenzi nyinyi. So baba, usingoje kitu hujaona. Gachagua na kudanganya uje huku kwake ndio wao warudi ndani ya Ruto wasi. Si watu wa Central wa karibu wizara 9. Mbona wasiresign hizo wizara 9? Wasema hatutaki serikali. Na ndugu yangu Kalonzo, nakupa wasia. Wacha kuja kwa fence usiku usiku ukifanya. Wachana na hiyo. Toka kwa Gachagua kuja kwa Ruto, upewe kazi, upewe wa urais wa 2032. Manake tayari North Eastern kura zinatoka milioni 3.
Kuna swali moja. Mheshimiwa Rais, tumesema kipindi cha maswali kimeisha, lakini kuna swali moja mkereketo hapa wa Wiper. Wacha nimpe nafasi ya kuuliza hilo.
Mr. Speaker, point of Miano from the Right Honorable Water Manager. Anasema, and it's bad. Anasema ya kwamba Kalonzo anaenda kwa Ruto akifanya hakuna ushahidi ama ni one way ya kutuharibia our presidential candidate coming 2027 jina. Mr. Speaker. I want him to prove kama ana I withdraw because we need facts.
Ndugu yangu Gachagua mwenyewe alimwomba Raila, Raila njoo huku. You are the exciting presidential candidate. Kumaanisha hana imani na Kalonzo. Gachagua tena akasema mimi nitasimama mwenyewe. Mimi nitasimama mwenyewe kama Gachagua. Na anaruhusiwa iwapo kesi zake zitakuwa bado ziko kotini. So na mimi ndiko na ndugu zetu wa Central pale majirani wanatuambia sisi,
Mheshimiwa Rais, uko na evidence ya Kalonzo kupiga mbizi?
baba, nina ushahidi wa kutosha na umeona atatoka Raila ingie ijapita siku 3, Raila shazunguka Kenya mzima, Kalonzo bado yuko Yatta tu. Toka toke round Changamwe yuko Yatta tu, yuko Yatta tu, yuko Yatta tu. Raila within 3 days ashapiga the whole country. Amemaliza na nchi mzima. Urongo kweli? Kweli. Kalonzo toka atoke round hapa. Ushamsikia ameenda wapi tena? Pale kwa flyover. Ameenda wapi? Tuacheni mchezo jamaa. Ndugu zetu wa Kamba, ambieni Kalonzo, ingia kwa serikali ya Ruto. Wakati watu wa Central nao kukaa pembeni imefika mpaka 2072 ndio Central irudi kwa urais. Tukimaliza Ruto anaingia Kalonzo. On a very serious note, sisi watu wa ODM hatuna chuki na Kalonzo. Kalonzo alituokoa miaka mingi na Kalonzo hana chuki na mtu. Kalonzo ni mtoto mzuri, hakuiba wakati wake akiwa makamu wa rais, na hana tabia za wizi, ni mcha Mungu. So naambia Kalonzo, hii ni maombi yako ya mwisho. Usidanganywe na hawa kina Mutula, hawa kina hawa wananing'inia kwa koti yako ndio washinde ugavana. Toka huko kwa msitu, ingia kwa serikali. Raila anaenda kupata 50% ya serikali. Unangoja kitu juu utapata. Kikuyu mzuri ni ule amekufa, ule baada hata amelala mpaka ugongo ujue, aterere neguo neguo neguo.
Mheshimiwa President, huwezi kusema Mkikuyu mzuri yule alikufa. Withdraw hiyo.
Nime withdraw, asante.
Habari zenyu wabunge. Yangu nilikuwa nataka kusema hivi.
Asante.
Sasa narudi pale pale kwa upande wa muungano. Tusianze kuangalia siasa za wakati wa 2022.
Kama yule mheshimiwa kulingana vile ameongea ya kwamba ati sijui Western, Nyanza, Rift Valley hati itakuwa ni ngome za Ruto na Raila. Alafu upande huu mwingine ukiangalia upande wa tuseme mlima, alafu na sehemu za Eastern watakuwa pia wameungana kwa muungano ule na hataweza kushinda kwa sababu yani zile ndume zimeshikana, ni ndume ambazo zinaweza kutetemesha nchi. Nataka niwaambie waheshimiwa, tuache kuongozwa na zile siasa ambazo ni siasa za kuangalia viongozi pasipo na kuangalia sisi wenyewe katika familia zetu na katika jamii zetu. Tusikae kama watu wa kubebwa, tukae kama watu wanainua heri na kuangalia mbele, sio unafuata kiongozi kwa manufaa yake. Sasa unapokuwa unasema ya kwamba wataweza kuungana na Raila, anataka kujua mwanzo itakuwa vipi katika upande wa Prime Minister. Je, atakapopata Prime Minister, wewe kama wewe utakuwa umesaidika na nini?
Summarize, Pastor.
Yule atakayeungana naye anapeleka nchi katika design gani? Manake ukiangalia upande wa Ruto na vile anavyopeleka nchi na vile anavyopeleka mwananchi, anaipeleka katika shimo. Alafu Raila ati aungane na Ruto ati kwa sababu anataka Prime Minister. Huo ni ufisadi. Kusema ukweli, vitu kama zile hasifai katika, tunasema tunapigana na ufisadi, lakini huo ni ufisadi mkubwa, kwa maana anataka kupigania kiti, achukue nafasi ya Ruto, achukue nafasi ya Prime Minister, aungane na Ruto ambaye ndiye ameangusha. Kwa nini ambao unajua tayari wanataka kukomboa nchi? Nikimaliza nataka kusema hivi, Wakenya ndugu zangu, nawaomba mipango ya Ruto tuachane nayo.
Summarize, Mheshimiwa.
Mipango ya Ruto tuachane nayo. Hata tuungana na malaika, tuachane na mipango ya Ruto.
Asante. Asante, Pastor.
Tuangalie mahali ambapo kuna mwangaza, ambapo ni kwa Stephen Kalonzo Musyoka, wakiungana ile timu nyingine ambayo itasimama na kuleta kukomboa nchi.
Asante. Asante, Pastor.
Nashukuru sana mheshimiwa.